Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bwana, tuko na JUMAKHANI, moja ya madj wa kitambo sana kwenye tafsiri wa movie. Of course, najua unafahamu hilo. Mimi naitwa Seba Tanzania, mshikaji wako wa nguvu, star mwenye mapenzi ya dhati. Of course, tunatumia ile slogan yetu kwamba maisha ndio inafanya. Imetufanya leo tukutane na Mwamba hapa. Mwamba ni aje?
Kama kawaida.
Wema.
Kwema.
Hemu tupe ile slogan yako ambayo unatembeaga nayo ile ambayo watu wengi wanatembea nayo kwa Instagram, ma TikTok nini, mpaka vilabu vikubwa vinatumia hiyo slogan.
Yeah. Mwamba huyu hapo ukimuona tu unajua ndio yeye, shughuli imeisha. Hajawahi kutuangusha hata serusi. Anakuangushaje? I say, hii leo ni baraa.
Bwana, noma sana. Anaitwa JUMAKHANI. Of course tunamfahamu wote kwenye utafsiri wa movie za Kihindi. Huyu jamaa miongoni mwa watu ambao pia mlikuwa mje kuona sura yake. Wengi walikuwa wanatamani sana kuona sura yake. So for this time around tuko naye hapa. Nataka tupigane story mingi sana. Mimi nataka nijue historia yako kidogo. Jina lako halisi na the way ambavyo ulianza kufanya hii kazi.
Mimi jina langu halisi naitwa Juma Mohamed Chikongwe.
Oh yeah.
Mimi ni mzaliwa wa Mtoa Kilimahewa, Lindi vijijini, mkoa wa Lindi.
Bwana.
Na nilipewa jina hili la Kani, nilikuwa nafanya kazi na Mwindi kule, nilienda sehemu moja inaitwa Masasi huko Mtwara.
Okay.
Kwa hiyo Mwindi akaniambia unatafsiri picha vizuri, unaelewa Kihindi. Hii Mohamed kwa nini usiiache? Ukachukua hii Kani ukaiweka hapa kutokana na hao Wahindi ambao unawafanya unawatafsiri vizuri. Ili kama vile mwendugu Shah Rukh Khan, Salman Khan, basi tangia wakati ule nikalichukua Kani.
Nataka nijue kitu kidogo. Kuna historia gani kati ya wanaotoka Mtwara na Mbagala? Yaani wanaotoka Mtwara huko Lindi na historia ya mji wa Temeke. Yaani wilaya ya Temeke ile. Mtu akitokea Mtwara Temeke. Temeke. Nataka nijue historia hapo.
Sisi stendi yetu kubwa si ya kusini ni Mbagala Temeke. Kwa hiyo huwezi kutoka Temeke, yani huwezi kutoka kusini afu ukaja Mbezi. Ni ngumu. Kwa hiyo lazima ufike Mbagala, ndo hapo hapo maisha yanaanzia na unakuta ndugu zako wako hapo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe huwezi tena kusema ngoja nikakae huko. Yeah.
Ukifika stendi tu hii hapa.
Ndugu hao hapa. Kwa hiyo nao mwenyewe unaishia hapo yani.
Oh, yeah.
Yeah.
Nataka nijue pia historia. Kuna historia gani kati ya watafsiri movie hawa ma DJ na wilaya ya Temeke?
Wakati tunaanza kutafsiri movie Dar es Salaam hapa kipindi hicho,
Yeah.
soko kubwa lilikuwa ni Mbagala, Mtongani, Mtoni Mtongani hadi kwa Azizi Ali. Kwa hiyo tukajikuta watu wengi tumelowea huko kutokana na ule, yani ukimaliza tu kazi yako unaiweka sokoni faster, watu wanakuja wanaipata. Kwa hiyo kabla soko la Kariakoo halijawa. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi sana, watafsiri wengi wanakaa wilaya ya Temeke, hasa Mbagala, Mtoni Mtongani, kwa Azizi Ali hivyo yani.
Mimi binafsi nimeanza kuangalia movie zako kitambo sana. Mwanangu Yasini atakuwa ananisoma sasa hivi kwa sababu tulikuwa tunaangalia kipindi kile tunasoma Meta.
Yeah.
Alikuwa anakusanya movie nyingi sana za Kihindi pale. Of course ni kwa sababu huyu jamaa. Nataka nijue ulianza kutafsiri movie mwaka gani na ilikuwa darasa la ngapi na ulikuwa na umri gani?
Mimi nimeanza kutafsiri picha mwaka 1998 wakati niko darasa la 6. Yeah. Na
Unaruhusiwa?
hivyo hivyo tu kibishi. Yaani shule wanajua, unajua kipindi kile ukitoka huko wanajua kabisa huyu jamaa anahusika na mambo ya video video, basi ukirudi shule viboko nini, lakini nikasema siachi. Ya hii ndo kazi yangu. Ndio maana nikakoma nayo mpaka leo. Yeah.
Na ilikuwa ni Lindi huko.
Lindi huko huko ya.
Kumbe movie toka kitambo Lindi zilikuwepo.
Muda mrefu sana. Na mikoa ya kusini picha za Kihindi kama asili yake hivi.
Oh yeah.
Kabisa.
Ni kwa sababu gani?
Sijui tuko kwa sababu ya ule upwani, kwa sababu unajua watu wa pwani wanapenda sana hizi picha za Kihindi nini kutokana na mazingira yake kama tunafanana nayo hivi. Yeah.
Bwana we, challenge zimekuwa nyingi sana. Nataka nijue challenge za kipindi hicho wakati unaanza kutafsiri movie mpaka zikapelekea kwamba oya mimi nakoma nayo siachi kwa sababu ndo kazi. Nadhani kipindi ulikuwa upati hela.
Yeah, tulikuwa tunaishi hivyo hivyo. Kwa sababu kama tungekuwa tupate hela tusingekuwa tumefika hapa. Tulikuwa tunapata hela ya kula. Tunaishi fresh, maisha naenda.
Na ndio maana tukakomana tukasema kumbe hii ni kazi kama kazi zingine tu.
Teknolojia ilikuwa chini sana hiyo miaka ya 98. Movie mlikuwa mnazitoa wapi?
Movie zilikuwepo na muda wote movie zipo, yani haijawahi kutokea siku movie hakuna. Tulianza kipindi hicho mikanda mikubwa ile VHS. Yeah, na yale madeki ya mikanda ya tofali wenyewe wanaita ile. Yeah.
Ndio mlikuwa mnazitoa wapi sasa? Kwa sababu sasa hivi mna ma application ambazo zinapatikana hizo movie huko.
Yani maduka yalikuwepo ya kuuza hizo movie. Yalikuwepo, watu wanakuwa akija mjini unamwagizia chukua picha mpya, anakuja anachukua picha mpya, unakuja unaiangalia iko vizuri, unafanya kazi. Yeah.
Studio mlikuwa mnapata wapi kipindi hicho? Kulikuwa na upatikanaji wa studio ambao ukaingia kwa studio ukaingiza maneno?
Ilikuwa tuingize maneno, tulikuwa bandani. Yeah, watu wanaingia, naona kaa pale mbele ya TV, unaanza kutafsiri, watu pale wanashangilia, picha inaisha, imeisha hiyo.
Bana. Ulikuwa unaelewa Kihindi?
Mimi Kihindi naelewa.
Kipindi hicho namaanisha.
Ya wakati naanza nilianza kuyajua maneno machache. Lakini wakati huu nakielewa vizuri, Muhindi mia ni teti. Yeah.
Kuna lugha nyingi sana za Kihindi.
Sana, ziko nyingi. Acha Hindu au Urdu ambazo ndo lugha kubwa, kuna Tamili, Telugu, Malayalam, Kannada, Bhojpuri zote, lakini hizo zingine sizifahamu kiuvile.
Okay. Nataka nifahamu pia tamaduni zile za Kihindi. Wewe kwenda India?
Hapana.
Watu wanakuambia Jumakhani ni miongoni mwa watafsiri ambao wanatudanganya vitu vingi sana. Let's prove wrong hapa.
Sio nawadanganya. Mimi kabla ya picha sijaanza kuitafsiri, naanza kuifuatilia. Naelewa washiriki ni vitu. Kipindi hicho ilikuwa tabu mpaka umuulize mtu ambaye yuko karibu kidogo na mambo hayo, na vile ambavyo nilikuwa na muhindi yule, namuuliza muhindi wangu, bwana, hivi mpaka hapa mpaka hapa mpaka hapa, huyu amezaliwa wapi, sijui nini nini. Lakini baadaye taratibu zilivyokuja miaka hii ya 2000 teknolojia imekuwa, tukaanza ku internet ipo. Kwa hiyo unaingia tu kwenye internet unauliza huyu amezaliwaje, unaambiwa kila kitu, inakuwa rahisi sana.
Bana. Noma sana. Kuna challenge ambazo umewahi kukutana nazo wewe wakati unatafsiri movie?
Ya, wakati unaanza lazima ukataliwe.
Bandani.
Iwe bandani, iwe hata kwenye kuingiza mikanda kwenye sauti. Yote nimepitia, kwa sababu bandani kwenyewe mtu anakwambia huyu si hatumuelewi, hatumtaki. Lakini nishanyanyuliwa mimi kwenye kiti. Mtu anakwambia huyu hatumuelewi, nikamwambia mimi mtanielewa tu hivyo hivyo kibabe. Na mwisho wa siku wale wanakuelewa. Hata kwenye kutafsiri hivi kwenye mikanda nani kuingiza sauti, hivyo hivyo challenge tumpitia. Tumekubali, tumpambana hivyo mpaka watu wamekuelewa. Yaani kutengeneza jina mpaka mtu anakuamini kile ambacho unakifanya ni kazi kubwa. Lakini mimi nashukuru nilipambana vyote hivyo mpaka leo jina langu liko hivi. Ndio maana mimi kwenye picha za Kihindi sidhani kama kuna mtu anaweza akanikaribia.
Bana.
Kabisa, hiyo naamini, na kila utakayemuuliza anakuambia yes.
Jumakhani.
Ni mimi.
Okay.
Mwamba.
Nani ambaye alikuinspire mpaka ukaingia huko?
Mwanzoni nilikuwa nafanya kazi na brother zangu mmoja anaitwa Haji Omar au Chamingi, lakini yeye alikuwa tafsiri kama tunavyotafsiri sisi, alikuwa anaelekeza tu. Lakini baadaye nikawa nimefuatilia picha za Mkandala, lakini nikawa nafuata vitu ambavyo Mkandala anavifanya, sikuwa nafuata kile ambacho anakiongea. Kwa sababu Mkandala picha za kizungu za kivita ndio alikuwa mtaalamu sana, kutokana na hiyo sababu alikuwa mwanajeshi, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwake. Lakini picha za Kihindi nilikuwa nafuata tu vituko vyake vile, na ndio nilivichukua vile, pia vilinisaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Sauti yako imetumika sehemu nyingi sana. Inawezekana ikawa East Africa sasa hivi. Mwamba huyu hapa. Kila mtu anatumia sauti. Nataka nijue wakati unaingia vijana mjini wanakuambia trending, ulikuwa unajua hii sauti inaenda kuwa trending kwa Bongo Movie, viongozi wa serikalini, watu maarufu, ulijua utaenda kuwa take na kuwaingia akilini wote hawa wakapenda kuitumia hii slogan?
Mimi kwanza ninachokiamini, kazi yangu sijawahi kuikosea. Na ndio maana tangia nimeanza, nilipofika Dar es Salaam nikaanza kurekodi, sijawahi kumwangusha mtu. Na ndio maana siku zote nawaambia sijawahi kuangusha, na kweli. Kwa hiyo ninachokipeleka mimi sokoni ujue iko lazima kitafika. Kwa hiyo ametumia nani, imekuwaje, sikuwahi kufikiria itakuwa hivyo.
Lakini ninajua kwamba hiki lazima kitamgusa mtu kutokana, yani kila ninapokaa huwa nabuni kwamba leo nitoke na kitu gani ambacho kitamfanya mtu. Kwa mfano ile kwa mara ya kwanza anapanda ndege, umeona ile, sikuwahi kufikiria kwamba itakuwa kubwa vile, lakini ikawa kubwa. Mwamba huyu hapa hajawahi kuniangusha aisee. Sikuwahi kufikiria kwamba itakuwa kubwa hivyo, lakini unachokifanya wewe fanya tu, afu utaona huko mbele matokeo yake.
Kuna mama yule wa Arusha alifanyaga ile issue inaitwa ni ukorofi. Alisema mtu akitumia nani yangu atanilipa pesa. Wewe kufikiria kwamba mbona wanatumia tumia issue zangu, Simba ametumia hiyo clip, mwamba huyo hapa nini nini, umetumia sana zile. Kwa kufikiria kwamba na mimi kitu changu hichi copyright ya kwangu wanatumiaje sauti yangu, why tusiingie mnipe chochote
Ndio tuko na mwanasheria, nimeongea na ndugu yangu hapa Six Finger. Tumempata mwanasheria, wale wote ambao wametumia sauti yangu bila mimi kunishirikisha au kunipa chochote, wataona kitachotokea kabisa.
bwana. Sasa umechukua zile video watu wanafuta sasa hivi ujue. Umezihifadhi
Zile video sisi zote tunazo, hakuna mtu ambaye atasema hii sio ya kwangu. Ya, kwa mfano Simba tunayo, maredio mengine yao waliotumia tumia nayo, vyote tumevihifadhi.
bwana.
Unajua unavyotengeneza ushahidi unatakiwa ukusanye ushahidi kweli, na sisi kwa sababu tuko kwenye movies muda mrefu, picha za Kihindi zinafundisha. Yeah. Kwa hiyo tuna ushahidi. Yaani asidhani kama mtu tu kama atakataa. Hamna, kwa sababu bahati mbaya hivi vitu ambavyo wanavifanya wao viko vina nembo zao.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama nembo zao zipo, utakataaje nembo yako?
Okay.
Unaweza kuniambia kwamba mimi sijaweka mimi? Haipo hiyo. Yaani hapo kama wanataka watutafute mapema. Ya, kabla haijatokea la kutokea.
Mzungumze.
Yes.
Bwana, mazungumzo jamani yapo. Mwamba na za mazungumzo yapo. Au vipi? Kwa nini unapatikana kwenye Instagram wewe? Social network zote haupo.
Nilikuwepo mimi kwenye mitandao ya kijamii, lakini niliamua kujiondoa kutokana na sababu. Sababu kipindi kile watoto ambao nilikuwa nakaa naye, mjuaji sana wa mitandao. Kwa hiyo nikaona hii isije ikanitafutia matatizo, nikaamua kujiondoa kidogo.
Miaka 20 na ngapi kwenye game?
Rasmi nilianza 2000, actually ambayo 98 wakati naanza kurekodi hiyo kawaida 2004 nilivyokuja Dar es Salaam ndo nilianza ya
Ndio ulianza kutafsiri. Lakini kwenye vibanda vya video 98.
98 ya.
Bwana, noma sana. Noma noma noma. Tuna mpango wa kurudi kwenye mitandao ya kijamii?
Narudi kwa maana kwa sababu kuna vitu ambavyo naona kuna vitu vinanipita na haki zangu nyingi zinapotea kutokana na siko kwenye mtandao, lakini narudi hivi karibuni tu.
Yeah.
Na ndio maana nawasihi hawa jamaa ambao wanachukua vitu vyangu, wanatumia majina yangu, maana kuna JUMAKHANI wengi tu na wote mimi nataka kupambana nao vizuri tu, ina watanielewa vizuri tu, sababu JUMAKHANI yuko peke yake.
Yeah. Noma kweli.
Yeah, mimi peke yangu, na hata ukimwambia mtu aje hapa alete uthibitisho mwamba huyu aseme kama mimi hawezi. Yeah. Kwa hiyo mimi nataka kudili nao, na mwanasheria tunaye, tumeshamwandaa kila kitu. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anajua anafanya kitu tofauti ajue kinachotaka kumkuta.
Bwana, noma sana. Utapatikana kwa jina gani?
JUMAKHANI Chikongwe 88.
JUMAKHANI Chikongwe 88.
Yeah.
Bwana, noma sana JUMAKHANI Chikongwe, unaamsha kusema na ndugu zako?
Mimi nawashukuru kwa sababu wananikubali, bado wananiunga mkono tangia nimeanza, hawajawahi kunipinga hata siku moja, na hicho ndo ambacho naheshimu. Na ndio maana mimi kila nikiamka, nikilala, nikiamka nawaza niwape kitu gani kizuri.
Yeah.
Yeah.
Bana, big time anaitwa JUMAKHANI au Chikongwe au vipi bwana? Tumepigwa naye maswali mengi sana hapa. So unajua pale YouTube yapo mengi zaidi utapata, endelea kuenjoy. Mimi ni Seba Tanzania, of course, kurasa yangu ya Instagram, Facebook na Twitter.
Sema mwisho. Rest in peace mke wangu penzi.
Lini tena hiyo?
Ni hivi tu karibuni mke wangu amefariki.
Ndio, pole sana mzee.
Asha Omari Ramadhani Shimbiru, sisi tulipenda kumuita Aisha Khan.
Kwa kupiga na hizo.
Hapana. Yeye ni mama kama mama wa nyumbani, na mimi siku zote huwa namwambia bado angali anaishi moyoni mwangu, nampenda.
Bwana, pole sana mzee wangu.
Shapoa.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, Like, comment, share.